Serikali kupitia Bodi ya Filamu Tanzania imesema ni vyema kampuni ya Multichoice Tanzania ikahamishia nchini makao makuu yake ambayo kwa sasa yapo Afrika Kusini ili kuendeleza weledi na uzalendo kwa kuwa sehemu kubwa ya viongozi wake ni Watanzania. Kauli hiyo imetolewa na Dr. Kiango Kilonzo ambaye ni katibu mtendaji wa bodi hiyo katika hafla iliyoandaliwa na Multichoice Tanzania iitwayo Multichoice Tanzania Media Showcase, ambapo ushauri huo umepokelewa na mwenyekiti wa bodi ya Multichoice Tanzania Balozi Ami Mpungwe na kuahidi kufanyia kazi.
Maudhui ambayo inaonekana katika ile programu yao ya Bongo Maisha Magic Bongo inatokea Tanzania, wazalishaji wanatokea Tanzania, waigizaji wa Tanzania. Sasa lakini cha ajabu kwamba ofisi ziko Nairobi. Kwa wafikirie kurudisha zile ofisi Dar es Salaam kwamba ziwe zinatokea hapa Tanzania ili kutengeneza ule nafuu na urahisi wa upatikanaji wa hizo content.
Mimi nilikutana na mkurugenzi, tukazungumza na tukakubaliana tutafute mbinu na utaratibu ambao upande wa serikali na upande wetu wa kampuni wa Multichoice tunaweza tukalitekeleza swala hili la kulifanya mambo haya ya kukuza vipaji, ya kuendeleza vipaji vya sanaa na wasanii wetu yafanyike na kukuzwa hapa Tanzania. Hilo swala halina mjadala, ni kutafuta mbinu tu za utekelezaji.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Multichoice Bi Jacqueline Woiso amesema kuwa miaka takriban 23 ya kuanzishwa kwake umefanya mengi, akishukuru Watanzania kwa kuendelea kuwaamini na kuongeza kuwa zaidi ya Watanzania 1,800 wameajiriwa kupitia Multichoice.
Tumeweza kuwa na kutengeneza ajira karibia 2,000 ambazo ni za Watanzania halisi kuanzia katika level ya uongozi kutoka kwenye level yangu mpaka wafanyakazi wengine wote ni Watanzania. Na vile vile katika hisa za kampuni ya Multichoice Tanzania tunaweza tukasema kwamba wanahisa wengi ni Watanzania kulinganisha na wa nje.